Karibu.
Amen. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Nami niko mwema katika Kristo, ameendelea kuniongoza na kunielekeza vyema, amekuwa rafiki wa ajabu, amenitenda vyema. Wageni wote mmekaribishwa katika kanisa hili, muhisi mkiwa mahali ambapo panafaa, mahali ambapo utabarikiwa na neno la Mungu. Bwana awabariki.
Asante. I want to speak to us today
Ninataka kunena kwetu siku ya leo
for the minutes that are remaining.
kwa dakika ambazo zimebaki.
I will try to utilize those minutes.
Nitajaribu kutumia hizo dakika vizuri.
And I want to speak about divine healing or divine health.
Na ninataka kunena kuhusu kuponywa kiungu.
Yes, divine healing.
Kuponywa kwa njia ya kiungu.
Isaiah 53 verse number 5.
Isaiah 53 mstari wa 3.
That is our foundational scripture.
Hiyo ni neno letu la msingi.
Isaiah 53 verse number 5.
Isaiah 53 mstari wake wa 5.
Of course, I will continue reading some other translations or from other scriptures
Na nitaendelea nikisoma maandiko zingine
as we continue with the message.
na tunapoendelea na ujumbe.
May I read from Amplified Bible Version as we read from NIV version from our screens.
Na tusome kwa tafsiri hizo.
Let's read first from NIV version. Let's read all of us together. 1, 2, 3.
But he was pierced for
Please, we can do better. Please, let's do better. 1, 2, 3. He was crushed for our iniquities.
our iniquities. The punishment brought us peace was upon him.
The punishment that brought us peace was upon him, and his wounds we are healed. Please repeat after me. And by his wounds
By his wound
we are healed.
we are healed.
I want you to look at the tense of that word.
Nataka uangalie tense ya maneno haya
We are healed.
ya kwamba tumeponywa.
Not we shall be healed, but we are healed.
Si ya kwamba tutaponywa, lakini tumeponywa.
In other words, I'm walking healthy.
Kwa maneno mengine, ninatembea nikiwa na afya, si kesho, lakini sasa.
Not tomorrow, but now. This is the word of now.
Hili ni neno la wakati huu,
Because faith is not about tomorrow.
kwa sababu imani si kuhusu kesho.
The faith that works, it is the faith of now.
Imani ambayo inafanya kazi ni imani ya sasa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And now the Bible says, by his wounds, we are healed.
Na sasa Biblia inasema kwa vidonda vyake tumepona.
Tell your neighbor, I'm walking in divine health now.
Ambia jirani yako, ninatembea kwa kiwa nimeponywa kiungu.
Not tomorrow, but now.
Sio kesho, lakini sasa.
I want to establish this to us.
Ninataka kuleta hii kwetu
It is the will of God
ya kwamba ni mapenzi yake Bwana
that we may live well,
ya kwamba tuishi vyema
free from torture of any kind,
tukiwa tumeondolewa kufinyiliwa kwa aina yoyote,
free from any kind of pain,
kutokana na uchungu wowote,
free from oppression of any kind,
kutokana na kufinyiliwa kokote,
free from any kind of disease and sickness.
tukiwa tumetenganishwa na magonjwa yote.
It is the will of God that we be free from any kind of affliction.
Ni mapenzi yake Bwana ya kwamba tuwe tumetenganishwa na mateso yote.
The letter of that John, that John chapter 1 verse number 2.
Barua ya Yohana 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
That John chapter 1 verse number 2.
Barua ya Yohana 3 ya kwanza mstari wa pili.
We shall go slowly by slowly as I establish this word.
Na tutaenda polepole ninapoelezea neno hili.
That John chapter 1 verse number 3.
Barua yake ya Yohana ya 1 na mstari wake wa 3.
The third John of letter, the third John of letter, not yes, that John, the third John, not John, not Saint John, but the third John of the letter of John, the letters, the letters, the letters.
Barua yake, barua za Yohana 3. Barua za Yohana
Yes, verse number 2.
mstari wake wa 2.
This is what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inasema.
Let's read all of us together.
Tusome sisi wote pamoja.
Beloved, I pray that you may prosper in every way, and that your body may keep well.
I pray that you may prosper in every way.
That keeping of the body well is health and healing.
Hiyo jambo ya mwili kuwa na afya ni kuwa na uponyaji wa kiungu.
It is what I'm speaking about today.
Na hivyo ndio ninavyonena siku ya leo.
Let's repeat reading that word.
Na turudie kusoma neno hilo.
1, 2, 3. Beloved, I pray that you may prosper in every way, and that your body may keep well, even as I know your soul keeps well and prosperous. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, that is a powerful to the beloved one.
Na hiyo ni jambo lenye nguvu kwa wapendwa.
I want you to note this powerful prayer to a beloved one. And this is John praying for somebody who was by the name Gaius.
Ninataka ushike ombi hili ambalo lilikuwa la Yohana akimwombea Gaius.
And the Bible says that John was praying, I pray you that you may prosper, that you may prosper in every way.
Na inasema ya kwamba Yohana alikuwa anasema, mpenzi, naomba ya kwamba ufanikiwe.
In other words, succeed in everything.
Ya kwamba ufanikiwe katika mambo yote.
Everything becoming good and better on your side.
Kila kitu kikiwa chema katika maisha yako.
That your body also become well.
Na hata mwili wako uwe na afya.
If there is a powerful prayer that you can pray for your dear ones, is that he or she may prosper.
Kama kuna jambo la maana lenye uwezo ambao unaweza ombea rafiki yako ni ya kwamba yeye aendelee na awe na afya.
If there is something that you can pray for your beloved, is that he may enjoy good health.
Kama kuna jambo ambalo unaweza ombea wale unawapenda ni ya kwamba wafurahie afya njema.
And therefore, the John's praying the same prayers to his beloved man.
Na kwa hivyo Yohana akiwaombea wale wanaowapenda,
I pray that your body may become well,
ya kwamba mwili wako uwe sawa,
that you may walk in divine health.
na utembee na afya ya kiungu.
And this is the freedom from any pain.
Na hii ni uhuru kutokana na uchungu wowote.
Freedom from backaches.
Uhuru kutokana na kuumwa na mgongo.
Freedom from headaches.
Uhuru kutokana na kuumwa na kichwa.
Freedom from high blood pressure.
Uhuru kutokana na damu inayokimbia.
Freedom from cancers.
Uhuru kutokana na kansa.
Freedom from any kind of arthritis.
Kuwa na uhuru kutokana na aina yote ya magonjwa.
Freedom from any kind of bacteria infection.
Kuwa uhuru kutokana na maradhi yoyote.
Freedom from colds.
Kuwa na uhuru kutokana na cold zote.
Freedom from stomachaches.
Kuwa na uhuru kutokana na aina yote ya shida ya tumbo.
Mention any kind of sickness.
Taja kila aina yote ya ugonjwa.
Freedom from any kind of disease.
Kuwa na uhuru kutokana na magonjwa yote.
I pray that your body may keep well.
Ninaomba ya kwamba mwili wako na uwe na afya.
Please, because we are family, tell your neighbor, I pray this prayer for you.
Tafadhali, kwa sababu sisi ni jamii, mwambie ninaomba hivi kwako.
Please, by faith, mweleze, I pray this prayer for you.
Mwambie kwa imani, ninaomba hii kwako.
That your body may keep well.
Ya kwamba mwili wako na ukawa na afya.
Pain to go out of you.
Uchungu utoke ndani yako.
Sickness to go out of you.
Magonjwa yatoke ndani yako.
Backache to go out of you.
Kuumwa na ugongo utoke ndani yako.
That you may enjoy good health.
Na ufurahie afya njema.
This service is a service of ministration that we may receive good health.
Hii ibada ni ibada ya kwamba upokee uponyaji.
Lift up your hand if you believe in me and say amen.
Mkono kama unaamini na useme amina.
Yes, John was praying for his beloved.
Na
Enjoy good health.
Yohana alikuwa anaombea aliyowapenda ya kwamba wafurahie kuwa na afya njema.
Another powerful prayer, and this is number three. Number three prayer is that your soul may also prosper.
Ombi ingine ambayo ni ombi njema ni ya kwamba moyo wako na ukanawiri.
May your soul keep prospering.
Na ya kwamba moyo wako uendelee kunawiri.
Soul has got three components.
Mwili, roho iko na sehemu tatu.
Three components.
Iko na aina tatu.
Component number one is mind.
Na jambo la kwanza ni mawazo.
Component number two is the power to will.
Na jambo la pili ni nguvu za kupenda.
Good. Power to will.
Nguvu za kupenda.
Component number three is emotions.
Na jambo la tatu ni hisia.
These are three things that are not seen in man.
Na hii ni mambo matatu ambayo hayaonekani na mwanadamu kwa sababu yako ndani.
They are inside. They are inborn.
Unasaliwa naso.
When mind is sick,
Ya kwamba mawazo yakiwa yamegojeka,
your life is sabotaged.
Na maisha yako pia yanaguswa.
When your will is touched negatively,
Mapenzi yako yanapoguswa kinyume,
that power to make will,
hiyo nguvu ya kufanya mapenzi,
that power to make decisions,
hiyo nguvu ya kufanya maamuzi,
that power to the right counsel,
hiyo nguvu ya kufanya mambo ambayo yanastahili,
if they touched negatively,
ya kwamba imeguswa kinyume, na ya kwamba iko na aina ya magonjwa,
if they are sick, if that power is sick,
na ikiwa iko na shinda,
decisions of your life are altered and sabotaged.
Kukata amri katika maisha yako inakuwa na shida.
You make long choices.
Unafanya maamuzi ambayo si mazuri.
You make long destinies.
Unafanya hatima ambayo si hatima mzuri.
Because the power of will is sabotaged.
Kwa sababu nguvu za kufanya mambo zimeguswa.
When your emotions are sick,
Wakati hisia zako zina shinda,
you do not have the power to direct your emotions.
huna nguvu za kuelekeza hisia zako.
And what that takes dominion over your life
Na kila kinatawala katika maisha yako
is negative emotions, hatredness,
ni hisia za kinyume, kuwa na shuki, kuwa na uchungu, unakuwa na shida,
bitterness, rejection, intimidating yourself, psychological torment.
unajiweka chini katika mawazo, unasikia umeguswa,
You are tormented even psychologically.
unakuwa ni mtu ambaye ameteswa, amefinyika.
By that time, your soul is sick.
Na kwa wakati huo moyo wako uko na shinda.
But the prayer to the beloved,
Lakini maombi kwa wapendwa, ninaomba ya kwamba moyo wako iwe salama, iendelee kunawiri.
I pray that your soul may keep well, may keep prospering. And because we are a family of faith,
Na kwa sababu sisi ni jamii ya imani, angalia jirani yako na mwambie yeye
look at your next neighbor and tell him or her, may your soul keep on well.
na ya kwamba moyo wako na uwe sawa,
May your soul keep on prospering.
moyo wako na uendelee kunawiri.
Tumwire wega, si umweleze vizuri. Unajua huwezi kumweleza kama umeangalia pande hii. Mweleze vizuri kwa uso. Usimweleze umeangalia nyuma unless sio rafiki yako ama unless hamjuani.
Mwelezee.
Lakini kwa sababu of the family atmosphere, muonyeshe kwa uso, my dear wife, that your soul may prosper.
Amen.
Usimuite kama yes, mweleze vizuri, mweleze vizuri that your soul may prosper.
Mwelezee ya kwamba na unawiri, kwamba moyo wako na unawiri.
Usiogope, we are preaching ministry, we are preaching faith. Na tuna na imani, faith can be contagious.
Imani tunaweza ambukizana.
If you live or you stay with somebody who is faithless, you become faithless. If you be closer to somebody of faith, you get encouraged. Tell your neighbor, be healed this day. Be healed in this day.
Ukikaa na mtu ambaye hana imani anakuambukiza.
Be healed this day. Be healed this day in the mighty name of Jesus.
Amen. Ponywe siku ya leo katika jina la Yesu.
In other words, John prays, may your mind continue in wholeness.
Kwa maneno mengine, Yohana aliomba ya kwamba mawazo yako yaendelee kwa ukamilifu.
Be free from stress.
Uwe huru kwa shida zote.
Be free from depression.
Uwe huru kwa kufinyika mawazo.
I know that economic status today, many are depressed and many are under great stress.
Ninajua hali ya uchumi inaweza kuwa imekuleta chini,
Many are going through economic challenges.
na wengi wanapitia hali gumu ya uchumi.
But today, in the mighty name of Jesus, economic status may not change,
Lakini leo katika jina la Yesu, hali ya uchumi yaweza kosa kubadilika,
but there is grace of healing.
lakini kuna neema ya uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, you may not have money miraculously,
Unaweza kosa pesa kimiujiza,
but there is grace to make you go through that stage in Jesus' name.
lakini kuna neema ya kukuwezesha kuendelea.
I am speaking about divine healing.
Ninanena kuhusu uponyaji wa kiungu.
Never be under depression.
Usiwe umekaa chini ya kufinyilika.
Don't be stressed.
Usiwe na stress.
One thing that I know, God is in control.
Jambo moja ninajua, Mungu atahusika.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in my dark season, God is in control.
Hata katika nyakati zangu za giza, Mungu anashughulika.
Even when I'm going through fire, God is in control.
Hata wakati Ninapitia moto, Mungu anashughulika.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, even when I'm going through challenges, there is one thing that is in my heart.
Hata wakati ninapitia changamoto, kuna kitu kimoja ambacho kiko moyoni mwangu.
God is in control.
Mungu anashughulika.
Lift up your heart and say, God is in control.
Inua mkono wako na useme Mungu anashughulika.
He is in control.
Yeye anashughulika.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
You thought you are forgotten.
Ulidhani ulisahaulika.
I have got good news this afternoon.
Nina habari njema siku ya leo
God will never desert his own.
ya kwamba Mungu hatawacha watu wake, hata wasahau, hata waweka kando.
God will never forget his own. God will never reject his own. I know he is in control.
Ninajua ya kwamba anashughulika, na ninajua anatengeneza njia.
I know he is making a way. I know he is making a way.
Ninajua anatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
I know, praise the Lord,
Ninajua. Bwana apewe sifa
that your mind may keep being whole.
ya kwamba mawazo yako yaendelee yakiwa kamili,
That everything that concerns you may prosper.
na kile chochote kinachokuhusu kiendelee kunawiri.
That you be kept whole even emotionally.
Uwekwe ukiwa mzima hata katika hisia.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
In this Holy Communion service,
Katika ibada hii ya kushiriki meza ya Bwana,
we are remembering one who can keep our bodies whole.
tunamkumbuka mmoja ambaye anaweza weka miili yetu ikiwa na uzima.
We are remembering one who can touch the unseen things in our being.
Na tunakumbuka mmoja ambaye anaweza gusa mambo ambayo hayaonekani.
We are commemorating and remembering him that can change our lives.
Na tunakumbuka yeye ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu.
Healing comes from Jesus.
Uponyaji unatoka kwa Yesu.
Please tell your neighbor, healing comes from Jesus.
Ambia jirani yako ya kwamba uponyaji unatoka kwa Yesu.
Comes from Jesus.
Inatoka kwa Yesu.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
And he wants us that we may walk in divine health.
Na anatamani ya kwamba tutembee tukiwa tumeponywa,
That we may have the power to live a whole life.
ya kwamba tuwe na nguvu ya kuisha maisha kamilifu,
And by the power of his blood,
na kwa nguvu za damu yake
we are healed.
tumeponywa.
By the power of his body, broken body,
Kwa mwili wake ambao umevunjavunjwa
we receive wholeness of our body.
tunapokea ukamilifu wa miili yetu.
That is why his body was crushed.
Na ndio maana mwili wake ukavunjwa,
That is why his body was wounded.
na ndio mwili wake ukapata vidonda,
That is why his body went through pain.
na mwili wake ukapitia uchungu.
That we may not go through pain,
Na ili sisi tupitie uchungu, lakini kwa imani
but by faith we walk in divine health.
tunatembea kwa kuponywa kiungu kwa mapigo ya Yesu.
By the stripes of Jesus, not that we shall be healed, but by the stripes of Christ, we are healed.
Sio kwamba tutaponywa, lakini kwa mipigo ya Kristo tumeponywa.
Lift up your heart and say, we are healed.
Inua mkono wako na useme tumeponywa.
This is not a prophetic word.
Hii sio neno la kinabii,
It is the word of now.
ni neno la sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
If there is somebody sick in our midst,
Ya kwamba kama kuna mmoja mgonjwa miongoni mwetu,
receive this faith now and start walking a divine healed life.
pokea imani hii sasa na uanze kutembea maisha yaliyo na uponyaji wa kiungu.
If there is somebody who is stubborn or troubled by headache, even as I speak,
Ba kuna mtu anazunguka ama ana maumivu ya kichwa,
get healed now.
pata uponyaji sasa, sio kesho, lakini sasa.
Not tomorrow, but now. Somebody with backache,
Mtu ambaye ana shida ya mgongo, sio kesho, lakini sasa.
not tomorrow, but now. Somebody with blood pressure,
Mtu ambaye ako na blood pressure, sio kesho, lakini sasa.
not tomorrow, but now. By the stripes of Jesus, we are healed.
Kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumeponywa.
Somebody with a problem of hearing,
Mtu ambaye ako na shida ya kusikia,
may your ear start hearing now.
masikio yako yaanze kusikia sasa.
Somebody with a problem of eyes, may your eyesight be restored.
Mtu ambaye ako na shida ya macho, macho yako na yarejeshwe.
By the stripes of Jesus, we are healed.
Kwa mapigo yake Kristo tumeponywa.
We are healed.
Tumeponywa.
Not about tomorrow, but now.
Si kuhusu kesho, lakini sasa.
Lift up your heart and say, now.
Na mkono wako na useme sasa.
Not about tomorrow, but now.
Sio kesho, lakini sasa.
Now.
Sasa.
Yes. Praise the Lord.
Amen.
I'm speaking to somebody who have got a lot of pain pande moja yake ya kifua. Sasa hivi katika jina la Yesu, uponyaji uanguke kwenye moyo wako katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Not tomorrow, but now.
Amen. Sio kesho, lakini sasa.
Now.
Sasa.
Praise the Lord.
Amen.
I wish and I pray that you may enjoy good health and that everything that is called of you may be prosperous.
Ninatamani,
And that
ninatamani, ninaomba
is healing.
ya kwamba mambo yote yanayokuhusu yaendelee vyema, na hiyo ni uponyaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
This is freedom from any kind of oppression
Hii ni uhuru kutokana na kila aina ya kufinyiliwa
and every kind of disease that is brought by the devil.
na kila aina ya magonjwa ambayo huletwa na shetani.
This scripture, Colossians chapter 2 verse number 15 is my scripture.
Andiko hili la Wakolosai mlango wa 2 na mstari wa 20 na 53.
Chapter 2 verse number 15.
Wakolosai 2 na mstari wa 53.
No, chapter 15.
Wakolosai 15.
Colossians chapter 2 verse 15.
Wakolosai 2 na mstari wa 15.
Let's read all of us together. 1, 2, 3. Amplified Bible version is very good. 1, 2, 3.
God disarm
God disarmed the principalities and powers that were ranged against us and made a bold display and public example over them, in triumphing over them in him and into the cross.
power against us.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May I have another translation, either NIV or give us NIV version.
Kiswahili inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri akashangilia katika msalaba huo.
Unajua enzi ni nini? Enzi ni mamlaka ya ufalme wa giza. Na enzi na mamlaka ya ufalme wa giza wakati mwingi huleta maumivu, huleta magonjwa, huleta ulemavu. Mafalme hizi huleta dominance of sin, dominance of iniquities, dominance of darkness, the world of darkness. But the Bible says, having disarmed the powers
Na Biblia inasema akisha kuzivua enzi
and authorities.
na mamlaka.
You see, Jesus went to the hell or to hell to make war.
Unajua ya kwamba Yesu aliingia katika kuzimu kuleta vita.
He went to make war.
Alienda kuleta vita.
May I give you this word? Jesus did not go to the devil's kingdom to visit.
Yesu hakwenda ufalme wa shetani kutembea.
He was not a tourist.
Yeye hakuwa mtourist.
He went for a war.
Alienda kufanya vita.
And the Bible says, when he was there, he disarmed authorities.
Na Biblia inasema alipokuwa mahali pale akazivua enzi
He disarmed powers.
na akatoa mamlaka.
In other words, the devil does not hold any power.
Na kwa maneno mengine, shetani hana nguvu zozote.
In relation to Christ, the devil is powerless.
Kwa uhusiano na Kristo. Shetani hana nguvu.
Every sickness from the devil is Powerless.
Kila magonjwa yote ya shetani haina nguvu.
Every disease from the devil is powerless.
Kila magonjwa ya shetani haina nguvu.
Every affliction from the devil is powerless.
Kila mateso ya shetani haina nguvu.
Every suppressing spirit from demonic forces is powerless.
Kila aina ya roho ya kufinyilia haina nguvu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The other thing I want us to understand,
Na jambo lingine ningetaka tuelewe,
and this is the revelation from that scripture.
na ni ufunuo kutoka kwa andiko hili.
Jesus did not sneak from the grave.
Yesu hakutoroka katika kaburi.
He did not sneak from the grave.
Yeye hakutoroka kutoka kwa kaburi.
After disarming the powers,
Akisha zivua enzi
after spoiling the powers of the devil,
na kuharibu kila mamlaka ya shetani,
he made a public spectacle.
alitokea kwa kushangilia.
Mashaitani wote waliona,
And all the devil saw,
mapepo yote yalishuhudia Yesu akiinuka na ushindi hata pale msalabani.
all the demon are witness. And Jesus raised being victorious, even at the cross.
Ninataka ujue leo katika jina la Yesu, kwa sababu ya ufufuo wa Kristo, kila aina ya magonjwa, kila aina ya kufinyiliwa, kila aina ya kuonewa, hakuna uwezo juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Jesus did not sneak from the grave.
Yesu hakutoroka kutoka kaburini.
No.
Hapana.
He rose with victory.
Alifufuka kwa ushindi.
And he appeared to the disciples.
Na akatokea wanafunzi.
And he said, I have overcome.
Na akasema, nimeshinda.
So shall you be overcomers.
Na kwa hivyo mtakuwa washindi.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
In this service, we see Jesus crucified.
Katika ibada hii tunaona Yesu amesulubiwa.
We see Jesus our healer.
Tunaona Yesu mponyaji wetu.
In this service, we see our victory.
Katika ibada hii tunaona ushindi wetu.
In this service, we see our redemption.
Katika ibada hii tunaona kukombolewa kwetu.
In this service, we celebrate our liberty in Christ.
Katika ibada hii tunasherehekea uhuru wetu kwa Yesu.
Tunashangilia uhuru wetu kwa Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
Tunashangilia hivyo.
Amen.
Alishinda, alinikomboa, alinipigania, ameniponya.
Amen. Yes. Amen.
Natembea kwa ushindi, natembea kwa mamlaka, sina hofu kamwe.
Yes. Amen.
Ninajua aliyeniokoa, ninajua aliyeniita, ninajua aliyeanza kazi njema ndani yangu atakuja kuikamilisha.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sio mwanadamu, ni Kristo.
Yes. Amen.
Inua mkono na useme hallelujah.
Hallelujah.
I will that you may walk in divine health.
Katika kuponywa kiungu.
Unajua pia kuna kupona kwa macho. Uone utukufu na uone Mungu akifanya kazi katika maisha yako. Mimi nimechagua kuwa kipofu cha mambo ambayo hayanipi matumaini, lakini macho yangu yaone yote yanayonipa tumaini katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nimeamua kutosikiza mambo yanayonidunisha, lakini nisikie kile kinachotunipa tumaini.
Amen.
Kuna kupona hata kwenye masikio.
Yes.
Mungu anatamani tutembee katika afya ya masikio, hata tusikie yaliyo bora.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Eleza mtu, chagua mambo unataka kusikia dada, chagua kile unataka kusikia ndugu, sio kila kitu kinafaa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
The powers of sickness cannot hold their grips any longer.
Nguvu za magonjwa haziwezi kuwa juu yetu tena.
The evil authorities of affliction cannot suppress us any longer.
Mamlaka ya nguvu za shetani haziwezi tufinyilia tena.
Effects of sicknesses and diseases cannot even get Grips any longer.
Matokeo ya ugonjwa hayawezi kuwa na nguvu juu yetu tena.
Authorities are defeated.
Mamlaka yameshindwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Some of us are very sick kwa sababu ya mambo yaliyonenwa na wazazi, yaliyonenwa na watu marafiki, yaliyonenwa. And you are psychologically tortured. This day, get be healed in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
This day, get be delivered in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
Yes.
Wengine wetu wako na shida sana kwa sababu ya mambo yaliyonenwa juu yetu. Siku ya leo pata uponyaji.
One day somebody came in office ni kwingine na akaanza kunieleza mama yangu alisema hivi, mama yangu anasemanga hivi, sasa ninajaribu kufanya hivi siwezi, sasa ninajaribu kwenda hivi siwezi, masomo nimekatiza kwa sababu ya msemo wa mama yangu. Kuna misemo inafanya watu kuwa wagonjwa, lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyenena kinyume tunaangamiza sauti hizo na tunaleta sauti ya Kristo katika maisha yetu.
Yes. Naangamiza. Yes. The name of
Anasema fanikiwa.
Amen.
Eleza mtu Yesu anasema fanikiwa katika jina la Yesu.
You are. Amen.
Na uendelee ndugu. Kuna wachache wanao ni encourage na kusema amen.
Amen.
Lakini hii ni kwa manufaa yako, maana neno la Mungu ni amina. Na tuseme amen na nguvu, na tuseme tunaendelea katika jina la Yesu.
Tunaendelea. Amen.
Yes. We are breaking forth. We are liberating ourselves.
Tunaendelea. Tunajitenga
Yes, from any kind of sickness, from any kind of struggles, from any kind of suppression.
kutokana na aina yote ya magonjwa, kung'ang'ana kwote, kufinyiliwa
It will cost, it costs your faith
inagharimu imani yako katika neno la Bwana.
in the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm finishing up because today, sina principles. I have only that word, get well.
Ninamalizia kwa sababu siku ya leo sina kanuni, nina hili neno ya kwamba uwe salama, uponywe.
The Bible says he took up our infirmities
Biblia inasema ya kwamba akachukua unyonge wetu
and carried our sicknesses.
na akabeba magonjwa yetu.
May I tell you what infirmity means?
Nikwambie kuwa na unyonge ni nini?
Infirmity means physical weakness.
Inamaanisha kuwa na shinda ambayo inaonekana,
Udhaifu ambao unaonekana.
udhaifu ambao unaonekana,
Physical weakness.
udhaifu ambao unaonekana.
It also means mental weakness.
Na pia inahusu kuhusu udhaifu wa mawazo.
It means being feeble, incapacitated. Who was born being sick.
Ambaye alizaliwa akiwa mgonjwa
And for 38 years,
na kwa miaka 38
near the Bethsaida,
katika Bethsaida,
the Bible says that that man was waiting for somebody only to stir up water.
na Biblia inasema ya kwamba huyo mtu alikaa hapo akingojea mtu ambaye atakoroga maji.
The angel that was stirring up water when it comes from heaven.
Malaika ambaye alikuwa anakoroga maji ambaye alikuwa ametoka mbinguni.
And that man was waiting for somebody to make him go and enter into that brook that he may get well.
Na huyo mtu alingoja mtu wa kumuingiza katika maji ili aweze kuwa sawa.
For 38 years.
Kwa miaka 38.
I want you to imagine 38 years
Na ninataka uanze miaka 38
of unproductivity.
ukiwa hakuna mazao.
38 years of fruitfulness.
Miaka 38 ukiwa huna mazao.
38 years.
Miaka 38.
38 years is not just yesterday.
Miaka 38 sio tu jana,
This is long time.
ni kwa muda mrefu.
If I tell people of 38 years to stand up here,
Nikiwaeleza watu wa miaka 38 wasimame hapa, wengine wako na watoto watano, na wengine wako na watoto sita, na wengine wako na watatu, na wengine wako na wanne.
some have 5 children, some have 6 children, some have 3 children, and some have 4 children. Therefore, it was as wastage of a great season.
Na kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kupoteza majira ya muhimu.
When there is healing, there is restoration of Of wasted seasons.
Wakati kuna mponyaji, Kuna kurejeshwa kwa majira ambayo yalipotea.
Lift up your heart and say hallelujah.
Mkono wako na useme haleluya.
When Jesus came, he asked him this question.
Wakati Yesu alipokuja, na akauliza swali hili,
Do you want to be made well?
ungetaka kuwa sawa?
You see, at times Jesus does not entertain stories.
Najua wakati mwingine Yesu hataki stories.
Jesus wants only faith.
Na Yesu anataka tu imani.
Don't have stories today.
Na usiwe na hadithi leo.
Only have faith.
Kuwa tu na imani.
For by faith, all things are possible.
Kwa sababu kwa imani mambo yote yanawezekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another woman
Mwanamke mwingine,
who had, and I thank God because of our children.
na nashukuru Mungu kwa sababu ya watoto wetu.
These children teacher, these children, this Sunday school ministry,
Huduma hii ya watoto
who even went hard in hard with the message that I have today.
walioendelea kulingana na ujumbe ambao niko nao siku ya leo.
There is that woman who was bleeding for 12 years.
Kulikuwa na huyu mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12.
You do not know what was the effect of bleeding in the ancient Jewish nation.
Hujui ni nini ilikuwa inatendeka wakati mtu anatoka damu kwa majira hayo ya Jewish.
He was sent out of the congregation.
Na ilikuwa ya kwamba afukuzwe katikati ya umati.
He was not to be in the midst of many.
Hangekaa katikati ya umati.
It was to say that she was to be outcast,
Na kwa hivyo alikuwa ametengwa.
because that was a curse.
Kwa sababu hiyo ilikuwa laana.
But this woman who had faith,
Lakini mama huyu ambaye alikuwa na imani,
because she had tried to many doctors,
kwa sababu alikuwa amejaribu kwa madaktari wengi
high professionalism in medicine
waliokuwa wameendelea na wamesoma katika hali ya madawa katika nyakati hizo,
in those world, known world by then,
ambaye dunia ambayo hasijulikani.
There were those sophisticated hospitals.
Kulikuwa na hizo hospitali kubwa,
And this woman had gone to every doctor.
na huyo mwanamke alikuwa amemwendea kila daktari.
We call them gynecologists.
Tunawaita hivyo.
And she had known every specialized gynecology of that time.
Na alikuwa amewajua hao daktari speciali wakati nyakati hizo,
But she did not recover.
lakini hakupona.
Until the time she heard,
Lakini mpaka tu wakati aliposikia
Jesus is coming on our area.
Yesu anapita mji wetu,
She started speaking in her heart.
na akaanza kunenea moyo wake, na akanenea moyo wake, nitapenya
She spoke in her heart, I will penetrate, though I am an outcast, though this is not the protocol, this is not what that I'm supposed to do,
hata kama nimetengwa, hata kama hii sio njia, hivi ndivyo sivyo nitastahili kufanya, lakini nitapenya, nitapita katikati ya watu,
but I will penetrate. I will go through the multitude. If I only touch the hem of his garment,
nikishika tu pindo la nguo yake nitakuwa nimeponywa.
I will be healed. And the woman penetrated.
Na mama akapenya, akaingia,
The woman went through. She went through until she touched the hem of his garment.
akaingia mpaka aliposhika pindo la nguo yake.
And the Bible says, suddenly,
Na Biblia inasema kwa wakati huu hapo hapo
immediately,
ikafanyika hapo hapo,
the bleeding stopped.
damu kutoka ikaisha.
Hallelujah.
Haleluya.
It began with inner conviction.
Ilianza na kusawishika ndani
It began with inner faith.
na ikatoka na imani ya ndani.
When she touched Jesus, Jesus said, the power has come out of me.
Alipogusa Yesu, Yesu akasema, nguvu zimenitoka,
Who is this that has touched me?
ni nani huyu aliyenigusa?
And remember, the woman did not touch the body of Jesus.
Na kumbuka huyu mama hakugusa mwili wa Yesu,
She only touched the hem of his garment.
aligusa tu pindo la nguo yake.
In other words, that touch was not just a physical touch.
Na kwa maneno mengine, uguso huo haikuwa tu ni uguso wa kawaida,
It was a faith touch.
ulikuwa ni uguso wa imani.
Today, Jesus is here.
Leo Yesu yu hapa.
Praise the Lord.
Praise the name of the Lord.
Today, his presence is all over.
Leo uwepo wako u mahali kote.
Today, he is doing miracles.
Leo anatenda miujiza.
Only believe.
Wewe tu amini.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lift up your heart and say, I believe it today in Jesus' name.
Inua na useme ninaamini leo katika Jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why should Jesus heal you today?
Kwa nini Yesu akuponye siku ya leo?
Number one, he is Christ.
Jambo la kwanza, yeye ni Kristo.
If you are writing, he is the anointed one to heal.
Kama unaandika, yeye ni aliyepakwa mafuta anayeponya.
Matthew chapter 14, verse number 36b.
Mathayo 14 mstari wa 36b.
He is Christ.
Yeye ni Kristo.
Number two, why should Jesus heal you today?
Jambo la pili, kwa nini Yesu akuponye leo?
I want you to know that he is the Son of the living God.
Ninataka ujue yeye ni
The Son of the living God
mwana wa Mungu aliye hai
who came to heal.
ambaye alikuja kuponya.
He came to heal.
Alikuja kuponya.
Who came to save.
Ambaye alikuja kuokoa.
He came also even to deliver.
Na alikuja pia kukomboa.
Number three, why should he heal us today?
Jambo la tatu, ni kwa nini Yesu atuponye leo?
He is the Savior.
Yeye ni Mwokozi.
He wants to save you.
Anataka kukuokoa.
Not only from sin, but even from the powers of devil.
Si tu kutokana na dhambi, hata kutokana na nguvu zote za shetani, kutokana na nguvu zote za mapepo,
Even from the powers of demons. Even from the powers of sicknesses.
hata kutokana na nguvu zote za magonjwa.
Praise the Lord who heals us all the sicknesses.
Asifiwe Yesu atuponyaye magonjwa yetu yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Why should he heal you today?
Kwa nini akuponye leo?
To fulfill the prophecy
Atimize ahadi
that he took our infirmities.
ya kwamba alibeba magonjwa yetu yote.
He took all our sicknesses.
Alibeba magonjwa yetu yote.
That prophecy must be get to be fulfilled.
Unabii huo ni lazima itimie.
Not in future,
Si kwa mambo ya siku zijao, lakini siku ya leo.
but today. Believe it in Jesus' name.
Amini katika jina la Yesu.
Why should he heal you today?
Kwa nini akuponye siku ya leo?
That the glory may be to God.
Ya kwamba utukufu uwe kwa Mungu.
That the glory may be unto God.
Ya kwamba utukufu umrudie Bwana.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
He is in our midst today to give glory to his Father.
Yu pamoja nasi leo. Tupatie utukufu kwa Baba yake.
Every miracle that Jesus worked by those times,
Kwa kila miujiza Yesu alifanya siku hizo,
every miracle that Jesus is working even today,
ni kila muujiza ambao Yesu anafanya sasa.
no man receives the glory, but the glory is unto the Father.
Hakuna mwanadamu apokeaye utukufu, lakini utukufu ni kwa Baba.
The glory is unto Jesus, to God himself.
Utukufu ni kwa Mungu mwenyewe.
We invite the power of miracles today so that all the glory may go back to God.
Tunakaribisha nguvu za miujiza leo, ndio kwamba utukufu wote umrudie Bwana.
Why should he heal us today?
Ni kwa nini atuponye siku ya leo?
So that we may partake of his resurrection.
Na ili tushiriki kwa kufufuka kwake.
Jesus who never heals.
Yesu hangeponya.
Jesus who never heals.
Yesu ambaye hakuponya,
Jesus who never heals, never resurrected.
Yesu ambaye haponyi hakufufuka.
But Jesus whom we serve
Lakini Yesu ambaye tunatumikia ni mwenye nguvu na ana utukufu, kwa sababu hayuko kaburini.
is powerful and glorious because he is not on the grave. He is alive to save. He is alive to heal.
Amefufuka aokoe, aponye, akomboe.
He is alive to deliver. He is in our midst today.
Yu pamoja nasi siku ya leo.
Will you stand on your feet
Na ungesimama kwa miguu yako
and start believing God for your miracles?
na uanze kuamini Mungu kwa muujiza wako siku ya leo,
Today, in the mighty name of Jesus, according to your faith and authority of God's word,
katika jina la Yesu, kulingana na imani yako na mamlaka ya neno la Bwana,
there are people that are going to be healed.
kuna watu ambao watapokea uponyaji katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes, worship team wachache.
Waimbaji.
Kuna mwingine mwe. Let nobody move out. Kindly, I ask you for a few minutes, then we shall be done. We are in God's presence. Tusitoke nje. Kuna mwingine mwema. Give us that song. Wa kutuhurumia. Oh, hatujue tudhaifu, maombi yasikia. Una dhiki, oh, na dhiki na maovu, Principles to receive divine healing.
Na kanuni tatu ambazo
Principle
na hii
is believing God's word.
ni kuamini neno la Bwana.
He sent his word, and his word healed them.
Alituma neno lake na neno lake likawaponya.
Number two is prayer.
Jambo la pili ni maombi.
Healing comes in an atmosphere of prayer.
Uponyaji hupatikana katika hali ya uombezi.
Will not come when you are quiet.
Haitaingia wakati umenyamaza.
Express your desperation.
Eleza mambo yako
If you are not sick,
ya kwamba kama wewe si mgonjwa,
definitely you have people around you
kuna watu ambao wamekuzingira
that you can present them before God.
ambao unaweza wakilisha mbele zake Bwana.
One man knew this principle,
Na mtu mmoja akajua kanuni hii.
was a centurion man.
Alikuwa the centurion man.
And the Bible says his son was sick.
Na Biblia inasema ya kwamba mwanaye alikuwa mgonjwa.
And because he knew the authorities,
Na kwa sababu alijua mamlaka
he knew the protocols, he did not want Jesus to come under his feet.
na alijua njia, hakutaka Yesu aingie miguuni pake.
He only said, send a word and my son will be healed.
Alisema, tuma neno na mtoto wangu ataponywa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want us to take a time to pray.
Ninataka tuwe na nafasi na wakati wa kuomba.
Express your desire of healing.
Elezea matamanio yako ya uponyaji.
Express your desire of God's touch.
Elezea matamanio ya kanisa la Bwana.
The Bible says, and God or Jesus healed.
Biblia inasema na Yesu akaponya
Jesus healed all who wanted to be healed.
wale wote ambao walitamani kuponywa.
At times you have to express your desire.
Wakati mwingine ni vizuri kuelezea hisia zako.
And in the presence of God now,
Na katika uwepo wa Bwana sasa, endelea mbele zake Bwana.
go before God. Go before the living God.
Endelea mbele za Bwana.
Yes. Lord Jesus. Lord Jesus. Go before him now.
Enda mbele za Bwana sasa.
Go before him now.
Enda mbele za Bwana sasa.
Give us sweet music. Give us sweet music in the atmosphere. Yes. Yes, express your desire. Express your hunger for God to heal you now.
Elezea hisia zako ili Mungu aweze kukuponya sasa.
Oh. Yes, he is entering into your weakness.
Anaingia katika unyonge wako.
Entering into your infirmities.
Anaingia katika mambo yako.
Your infirmities.
Katika magonjwa yako.
Your weaknesses.
Katika unyonge wako.
He is bringing healing now.
Analeta uponyaji.
Receive your healing as you pray. Receive your touch.
Uponyaji leo.
Una mashaka pia,
Pata uponyaji leo. Pata uponyaji leo. Pata uponyaji leo. Pata uguso.
haifai kupa moyo
Pata uguso. Pata uguso leo. Pata uguso wa Yesu.
hata
Mkono wa Yesu umenyoshwa kukugusa. Mkono wa Bwana umenyoshwa kukugusa leo. Baba
Hatujua tudhaifu, maombi yasikia.
Amenena mwenyewe. Haleluya.
Utaishi ukitazama.
Amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
tazama,
Tazama, ishi sasa,
oh,
kumtazama Yesu.
tazame uishi,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
tazama,
Tazama, ishi sasa,
tazama,
kumtazama Yesu.
amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha.
Now, I want to guide you also to another level of healing. And this is now bringing Jesus to our lives through the Holy Communion, kupitia the Lord's table. There are many who have partook of the Lord's table na wakapata uponyaji. Kuna wengi ambao walimega mkate huu, afya yao ikarejeshwa, jamii zao zikapona, maisha yao yakabadilika, kwa sababu hii sio tamaduni ama sio dini, lakini ni mwili wa Kristo. Jesus is in our midst today. Nataka ujue hivi, kumega mkate wa Mungu, mkate ama the Lord's table sio jambo la Full Gospel. Huu ni mwili wa Kristo, na wakati wote tunafanya hivyo, tunaleta karibu yale yaliyofanyika zaidi ya miaka 2000, tunayaleta karibu nasi. Meza ya Bwana sio historia, ni mambo yalitendeka. Hakika Kristo alisulubishwa, hakika Kristo alikufa msalabani, hakika alienda kaburini, hakika alifufuka, hakika alionekana na watumishi mitume, hakika hata akajitokelezea kwa watu 500, baadaye akaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo yu hai milele, anaweza ponya, anaweza inua, anaweza nena, anaweza kubariki, Kwa sababu Bwana wetu yu hai. Tunapofanya hili tendo siku hii ya leo, naomba akuguze katika jina la Yesu. Naomba aponye maisha yako. Naomba aponye ndoa yako. Naomba aimarishe biashara yako. Naomba atembee maishani mwako katika njia jipya, katika jina la Yesu. Tunamlete karibu nasi sababu ni Bwana wetu. Namjua niliyeamini anatenda mambo makubwa. Nataka niwaulize deacons wote, the ordained deacons, wachukue meza hiyo wailete hapa karibu. Ordained deacons, Gaga,